Karibu tena mtazamaji. Hali mbovu katika shule nyingi za umma inazidi kudhihirika na kutia doa maandalizi na matarajio ya kufunguliwa kwa shule mnamo Jumatatu. Katika kaunti ya Kiambu, shule ya msingi ya Karia iliyoko eneo la Githunguri imo katika hali mbovu zaidi. Wanafunzi wa zamani wamelazimika kunusuru hali kwa kuanzisha mradi wa kujenga vyoo kwa dharura kwa hofu kwamba huenda shule isiwe tayari kwa ufunguzi Jumatatu.
Katika shule ya msingi ya Karia, eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu, hali si hali. Shule haina choo hata kimoja. Vyoo vilivyokuwepo viliporomoka na sasa kilichosalia ni mashimo yaliyo wazi na hatari kwa usalama. Ni shule inayoonyesha dalili za kusahaulika. Wasingekuwa wazazi kulitambua tatizo hili na kuitisha msaada kutoka kwa wanafunzi wa zamani, huenda shule ingeporomoka na kusambaratika hata zaidi.
Hapa watoto ni karibu 700, na hivyo hakuna choo inaweza tumika by Monday. Ndio tukaona tufanye kutoka leo, tufanye kesho Sunday na Monday, ndio tuone kama tutamaliza at least choo ambayo wanaweza tumia wale wa standard 8 na standard 4 wale wanaingia.
Ujenzi wa vyoo vipya vinne umefanikishwa na mchango wa fedha ulioendeshwa kupitia mtandao wa WhatsApp. Na ingawa hatua hii ni ya kushabikiwa, hasa baada ya wazazi na wanafunzi wa zamani kujitolea na kushika usukani, ni hali ya kutamausha na kustaajabisha kuhusu shule za umma na udhabiti wa miundo msingi kabla ya ufunguzi.
Hizi vyoo ni zile tulitumia back then na zilikuwa zimejengwa hata tukiingia class 1. Hizi choo, kwa hivyo we are talking about 40 years ago these toilets zimekuwa in existence. Na kwa hivyo vile tulikuja tukakuta there are 8 toilets ambazo zilisink, na tukashukuru Mungu sana kwa sababu hizo choo hakukuwa na mwanafunzi ndani, kwa hivyo ingekuwa ni disaster. Kwa hivyo tunashukuru Mungu.
Tangu serikali ilipoagiza walimu warejee shuleni na kuwaamuru waanze maandalizi ya ufunguzi, wakuu wa shule wamekuwa wakilalamika kuhusu ukosefu wa fedha za kufanikisha maandalizi. Ni siku ya Ijumaa tu ndipo serikali ilipotangaza kutoa shilingi bilioni 14.5 kwa ajili ya shule za umma. Hali mbovu ya shule hii inazua maswali mengi kuhusu hali ya shule nyingi za umma kabla ya ufunguzi. Ni dhahiri kwamba katika shule hii hapajafanyika maandalizi yote. Mashimo yapo, maji hayapo na muundo msingi ni duni.
Tukimaliza hicho, tunafikiria mambo ya mahali ya kuogea mikono pale kwa gate, juu hatuna point za mkono, tuna tank. Hivyo tutaongea na mwalimu tuone vile tunaweza kumsaidia tutupate mahali ya kuogea mkono wakati watoto wanaingia. Kwa hivyo bado tuko nyuma.
Watu waangalie kama water points zinaweza saidia watoto katika kujikinga na COVID, kwa sababu watoto watarudi kwa shule na wakikuja kama hawatakuwa wana observe the regulations ambazo mikakati ambayo imewekwa na Wizara ya Health, waangalie watoto wasipate COVID.
Haijulikani iwapo kufikia Jumatatu ujenzi wa vyoo vipya na shughuli nyingine za usafi na maandalizi kabla ya wanafunzi kuwasili zitakuwa zimekamilika. Kulingana na utaratibu wa serikali, wanafunzi wa gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4 watarejea shuleni Jumatatu Oktoba tarehe 12 baada ya kuwa nyumbani kwa likizo ndefu ya miezi 6 iliyosababishwa na janga la korona.
Na kinara wa ODM Raila Odinga hii leo alifanya mkutano na zaidi ya wazee 700 kutoka jamii ya Kikuyu katika kile kilichoonekana kama njia moja ya